Naam, mpenzi mtazamaji wa makala ya darasa la Kaka Fred, kwa hiyo nakukaribisha kwenye makala haya leo hii. Nafikiri mandhari yamekuwa tofauti kidogo na namna tunavyofanya kule studioni. Nipo kwenye mkahawa wa hapa hapa Hwesa, natumai ni mojawapo ya mikahawa mizuri tu. Ukipata muda maeneo ya hapa hapa Kiminini, aisee, unaweza ukatembelea. Naam, leo hii basi nitakuelekeza katika uandishi kidogo, maana swala hili nafikiri nimekutana na wengi tu ambao wamekuwa wakinirai na kunisihi kwamba kaka, mbona basi leo hii usitufundishe kidogo kuhusu uandishi? Naam, kwa hivyo leo tutazamia pakubwa na kindakindaki sana kuhusu uandishi, namna ya kuandika, je, kazi ya uhariri inafanywa vipi na kadhalika. Naam, tunaposema kwamba uandishi ni nini? Ama tunaposema kwamba kujihusisha katika taaluma hii ya uandishi, je, inamhitaji mwandishi yote awe na nini au afanye nini? Na kulingana na makala haya niliyokuandalia leo hii basi tutaangazia moja baada ya nyingine kwako wewe mwandishi ulio na nia ya kuandika na vile vile ari ya kuandika. Na uandishi mara nyingi inamhitaji ama humhitaji sana sana mwandishi aweze kujitolea, aweze kufanya utafiti na vile vile aweze kujua baadhi ya mazingira na tamaduni zilizomo ama hizo hizo tamaduni ambazo anajaribu kuziandikia. Mwisho wa siku basi inategemea na yale maudhui ambayo unataka kuyawasilisha. Naam, je, ili kuweza kuja na maudhui mufti, maudhui mujarabu, maudhui mazuri ambayo yatateka sana fikra za wasomi, itakuhitaji wewe mwandishi kufanya yepi? Jambo la kwanza kwa mwandishi ni vizuri uweze kusoma bora. Soma maandiko bora. Na kusoma maandiko bora kuna maana gani? Kusoma maandiko bora basi ni kusoma tuseme matini au labda vitabu tofauti tofauti ambavyo vitakupa na kukujengea maarifa, himaya ya maarifa, ili kichwa hicho utakachokuwa kikiandika basi kiwe tofauti na kiwe na maadili katika jamii. Kusoma maandiko bora vile vile yatakupa wewe kama mwandishi mpangilio bora wa hoja zako. Kwa sababu kwamba wajua mwisho wa siku haya maandishi ama kile utakachokuwa unanuia kukiandika lazima kiwe na hoja nzuri. Hizo hoja basi zinajengwa kutokana na yale maudhui unayokusudia. Pili ni ule uwasilishaji wa kazi yako, namna mtiririko ulivyo. Usiwe mwandishi wa kuyumbayumba. Mwanzo unapoanza kuandika, hakikisha kwamba kuna maandiko yako au maudhui yako yanapaa mlima au sampuli ya mlima. Kama mlima ulivyo tu, kuna sehemu ya chini, kuna katikati, kuna kilele, ukiteremka vivyo hivyo. Kwa hivyo huo huo uwasilishaji basi utajenga taswira nzuri ya msomi ili aweze kufahamu na kuelewa hicho unachokiandika. Vile vile tukisalia pale pa umuhimu wa kusoma maandiko bora, vile vile yatakufanya kuwa na matumizi mema, matumizi mazuri ya lugha ya Kiswahili au matumizi ya lugha, tamathali za lugha. Mathalan kuna methali, kuna misemo, kuna nahau, tashbihi, istiara na kadhalika. Kwa hiyo kwa kusoma maandiko bora vile vile yatakufanya wewe mwandishi kuweza kujua, je, naweza nikatumia vipi methali? Na tunapozungumzia methali pia kama mwandishi lazima uwe mbunifu kidogo, maana kuna aina tofauti za methali. Kuna methali za kiasili, hizi methali za tunasema za kisasa. Hizi methali za kisasa ujue namna ya kuzitumia katika uandishi wako. Kisha zijue kanuni za uandishi kama sehemu ya pili endapo nitaka kuwa mwandishi bora. Je, ili wewe uweze kuzijua hizi kanuni za uandishi, kanuni za uandishi ni kanuni zipi hizi tunazozizungumzia? Kwa mfano, nimezungumzia awali kuna matumizi ya lugha. Unapowasilisha kazi yako, je, umetumia ifaavyo yale matumizi ya lugha, au labda umeyaweka huku na huku, unayatoa huku, unayazungusha huku, alafu mwisho wa siku basi yanaharibu kazi yako. Lazima uhakikishe kwamba matumizi haya hayo unayoyatumia basi ni sawa sawa na yanafikiana na malengo na vile vile maudhui yako unayotaka kuyawasilisha. Kisha kuna alama za uandishi. Tunapozungumzia alama za uandishi, mtazamaji, ni kwamba ni kama insha. Wewe mwandishi ni sawa na yule yule tu mwandishi, hata mwandishi wa insha au mwandishi wa vitabu na kadhalika. Kwa hiyo hakikisha kwamba unazingatia zile alama za uakifishaji au alama za uandishi. Kwa mfano, wajua unapoandika maelezo pasipo kuakifisha, huenda mwisho wa siku basi yakatoa maana tofauti. Mfano unaposoma, hebu angalia sentence hii, Sumba amekula, kisha sentence hii haijaakifishwa popote. Kisha ya pili, Au mwingine akasema kwamba Sumba amekula. Kwa hiyo hizi sentensi mbili ni tofauti kwa mujibu wa msomaji. Sasa wewe kama mwandishi unaweza ukawa na maoni tofauti, na vile vile msomaji naye awe na maoni tofauti, na huenda maoni hayo basi yasimlete sawa sawa na vile anavyokusudia. Kisha dhamira nyingine, hakikisha kwamba unaandika mara kwa mara kama mwandishi. Usiwe mwandishi wa kuandika leo alafu kesho basi ukagoma. Hapana, hakikisha kwamba unaandika kila baada ya muda fulani, sawa na yule mwanafunzi wa shuleni ama darasani, ili wewe kumakinika ama ili uwe na ujuzi na ujuvi wa kumakinika katika uandishi wako mufti, basi hakikisha kwamba unaandika mara kwa mara. Huku kuandika mara kwa mara, basi katika lugha ya Kiingereza unasema practice makes perfect, kwa maana kwamba mazoea au mazoezi basi yatakufanya uwe mahiri. Na kufanya hivyo vile vile jitihada za kuandika maandiko au matini mengi basi yatakujengea wewe taswira au yatakujengea himaya yako pana, na kuweza kujua kwamba leo hii kwa mfano naandika kama ni tamthilia, tamthilia hii basi inahusu nini, mazingira yao tofauti, maudhui yao tofauti, maudhui mengine. Wajua katika taaluma hii ya uandishi haswa kwa mwanafunzi, basi yale mazoea yatakujengea mbinu mbadala, mbinu tofauti tofauti za kufanya uwe mwandishi mzuri. Jambo jingine kwako wewe mwandishi ambalo ni vizuri vile vile uweze kuzingatia ni kutenga muda wako wa kuandika. Na kwa kutenga muda wako wa kuandika basi ina maana gani? Hakikisha kwamba usiwe labda mwandishi wa kuamka tu leo hii na unaandika. Hapana, pangilia hoja zako vizuri, kisha utenge muda wako. Kama umetulia, akili imetulia sawa sawa, basi akili hiyo au mazingira hayo hayo basi yatakupa muda mjarabu au muda mwafaka wa wewe kupangilia maudhui yako mwanzo hadi mwisho. Basi ukizingatia hayo, naamini basi utakuwa mojawapo ya wale waandishi wazuri, kwa sababu mwandishi mzuri bila shaka alianza katika ngome ya chini, na hata wale wale unaoona kina Ken Walibora, kina Said Mohamed na wengine wengi, basi walipangilia